Karibu tena kwenye chaneli yetu popote ulipo Tanzania na nchi jirani. Basi ili kupata taarifa na mafunzo mbalimbali kama haya, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuende sambamba kwa taarifa na mafunzo mbalimbali. Naam, leo tutakwenda kujifunza jinsi au namna ya kutengeneza dawa. Kutengeneza dawa ya mtu ambaye anakuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Tatizo hili linasumbua watu wengi sana, linasumbua wengi sana, wakubwa kwa wadogo, na kuna wengine mpaka wamezeeka wakiwa na tatizo hili la kukojoa kitandani. Basi leo ninaenda kuwaletea dawa kwa namna hii au nyingine ili uweze kujifunza na uweze kuliondoa tatizo hili, kwa sababu baadhi ya watu lishakuwa ni sugu. Kwanza kabisa, kitu au mahitaji yanayotakiwa kupatikana ili kutengeneza dawa hii hapa, unatakiwa utafute kwatu za mbuzi. Utafute kwatu za mbuzi ambaye amechinjwa. Yani kiufupi kwatu, unaweza ukaenda ukachukua bucha au ukachukua sehemu yoyote ambapo panapatikana kwatu za mbuzi zikiwa nne zote. Baada ya hapo utatafuta asali. Asali asilimia kubwa zinauzwa sehemu mbalimbali. Asali tu kama lita moja hivi. Kidogo tu kama lita moja. Ukishapata asali na kwatu, cha kufanya inatakiwa wachome, yani hizo kwatu uzichome. Kisha zitia kwenye mkaa wa moto, zitashika na zitaungua. Baada ya hapo zitakuwa kama mkaa, mfano wa mkaa. Basi utazisaga. Kisha saga hapo zitakuwa unga unga mweusi. Umeona? Ukishakuwa unga unga mweusi, utauchukua huo unga na kuweka kwenye asali, utauchanganya na asali ndio andaa. Kisha changanya una ukikolea vizuri mpaka hapo utakuwa umeshatengeneza dawa ambao wengi wao hawaijui, nimekuibia. Hawaijui. Utakuwa ushatengeneza dawa ambao kwa matumizi yake utatumia kila unapoenda kulala. Na maana ukimaliza kula, ukimaliza kila kitu, kama unaingia mtandaoni au kama unajisomea, basi maliza kujisomea ndipo unywe ulale. Ukisha kunywa na ukalala, utatumia hivyo ndani ya wiki moja, wiki moja tu, mpaka hapo tatizo lako litakuwa limeisha, na mimi nahisi utanishukuru. Lakini mimi cha kufanya utafanya kusubscribe channel yetu ili upate mafunzo mbalimbali na dawa mbalimbali za mitishamba ambazo zinapatikana kiurahisi kupitia mazingira yetu. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike na kushare ili uweze kupata pia mafunzo mbalimbali watakayoendelea katika channel yetu.